Nini ya? Eh? Yaani mpaka saizi bila kati sio kawaida yake.
Acha kuishi kwa kukalili ndugu yangu. Au wateja waje hapa, wewe umewalika. Kila siku wakija hapa hakuti mtu. Kila siku wakija hapa hakuti mtu. Watu wamehama vijiwe, wameamua kwenda kunywa huko mbele ya safari. Sisi ni ndugu zako hapa, tumekuja tukufariji basi.
Lakini kwa sababu mimi nimechelewa kufungua. Ngoja kesho hapa niwahi kufungua. Utaona watu wamejaa hapa, hutaamini nakwambia.
Acha kujidanganya, hilo umelikoroga na lazima utalinywa. Au sio mzee Momba?
Ah! Maneno yako na Madebe mimi sitaingilia kati.
Mimi nilijua Yuda kafa.
Wewe na Madebe mnajua na wenyewe. Mimi nimekuja hapa kujipata kahawa tu hapa na tangawizi ninywe nimalize ndio nyumbani kwangu nikalale. Usinitie ushahidi. Ah.
Mimi nilijua Yuda kafa, kumbe bado anaishi.
Huyu anajua uzito wangu wa kutengeneza hoja kwenye maongezi kama haya, ndio maana kajiweka pembeni. Sasa na wewe kwa kuwa una udhaifu wa hoja, ndio maana ulimtaka kusaidie, kaliona hilo. Sasa mimi nakuhakikishia hii leo tu, kesho hapa hutaamini.
Unajipa moyo, si ndio? Wewe tatizo lako unajifanya umeridhika na pesa. Bakhresa mwenyewe ana hela kibao na hajalizika. Bado anauza chapati, anauza nani nazi na kadhalika na kadhalika. Sembuse wewe bwana.
Leo mimi sio muumini mkubwa sana wa hoja, wala sio muumini wa maneno. Nakwambiaje? Wewe subiri kesho hapa, niko hapa. Wasipojaa watu hapa, niko hapa.
Mimi wakija watu niite mbwa, nimekaa pale.
Haya masharti naona magumu sana, kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa sionani na Maliki mara kwa mara, lakini tangu nimepewa sharti na mganga kila siku namuona, sijui kama nitaweza.
Utaweza. Si kama hivyo kila ukimwona utakuwa unakimbia. Na hakika mtihani huu lazima utaweza kuufaulu tu.
Hata kama nitafaulu, nitamaliza nimechoka sana, na hata nikiambiwa niendelee, sidhani kama nitaweza.
Shoga yangu, piga moyo konde na imani utafanikiwa kwa kila kitu.
Aya, nashukuru kwa ushauri wako.
Ah, ndugu yangu leo kuko kidogo basi umeanguka, ina maana hujala jana nini?
Si unajua tena sisi tunaishi kwa bahati mbaya, tunaishi kwa makusudi.
Na kweli ndugu yangu wewe ukawa na hela lakini ukawa na njaa.
Bwana mzee Momba, kusema kweli mimi bwana maneno yako nayaamini.
Ehe.
Cha kwamba huyu Madebe kweli ni usalama wa taifa na ni mchawi.
Kipi kilichokufanya uamini?
Wewe kwani hujakuwepo jana pale? Si uliyasikia mwenyewe kwa masikio yako mawili? Haiwezekani eti mtu aseme kwamba
Hakika nawaambieni, kesho watu watajaa tika tika.
lakini na watu kweli wakajaa. Nikajiuliza huyu vipi huyu? Ina maana ameagana na Mungu kweli? Hapo ndipo nikaanza kuamini kwamba ukistajabu ya Musa.
Utaona Firauni.
Oa Gumba. Gumba sikia mwanangu. Oa nafikiri jamaa mwenyewe umemuona kimazingira. Oa kibopa mtu mtu mwanangu. Israeli mwenyewe anasubiri pale kimazingira. Vipi sasa tunamfanyia ubatizo wa Bwana au inakuwaje? Mimi nakusikiliza wewe hapa. Maana shughuli yote nimekuachia wewe kama mkubwa.
Smigo, ishi kwenye imani zetu basi chuma. We mpaka unanifuata mwanangu, ulikuwa unajua mi namba mi taita.
Najua.
Jamaa mi nimemuona ni giant. Lakini sio giant wa kutisha kuzidi magiant niliowadondosha chini mimi ti kama mbuyu. Mimi naitwa Bikiabia Mpaye Bitati na Munigo Tata na Maeba Kanzale bali na Gabe kisha bali mpiga. Sijai kubatisha katika kazi. Huyo jamaa kwangu mimi ni mtu mdogo sana. Yaani kama kuchukua pini afu ukatoboa kwenye puto. Puf, upepo unatoka mdogo mdogo.
Basi nakubali mwanangu, hizo ndo nitaka kuzisikia mwanangu, na ndio maana nikakutafuta ile kijemedari. Sasa cha kufanya hapa mwanangu, twende kwa Mshua Master kwanza tukachukue, tukazingatie maokoto, si unajua?
Vidusko vikae humu ili na sisi tusiishi kinyonge, tuishi pambe, si unajua? Au unasemaje mwanangu?
Mameni, sasa hizo ndo lugha za kuongea kwa sababu sisi ni wanaume, man standing, unajua muda wote sisi wanaume tumesimama. Alafu pia ni die standing, yani tunakufa tumesimama kama gari.
Umeona mwanangu kishua ile, oya Gumba. Oya nganga nga.
Na safari kaka haikosi wakubwa. Safari bila wazee haiwezi kwenda. Na wazee kama mimi Momba hapa. Tika tika. Ndio maana katika mada yenu mimi sikuingilia kati. Nimekaa pembeni nikaona bora uliwaachie mwenyewe mtu mtamalizana nao. Maana naelewa.
Hakika huyu Madebe ni mtu wa kumwogopa kabisa. Sio mtu mzuri yule. Yaani ndio maana watu wanasema kwamba njoo mjini bila akili, akili utazikuta huku. Na kweli mimi nimetoka kijijini nimekuja bila akili, akili nimezikuta kwako kwa mzee Momba.
Na akili mjini iko katika sehemu mbili mwanangu. Kwa wazee na kwenye njaa. Utapata akili lazima.
Ina maana unavyosema kwamba watu wote wanamjua kwamba huyu ni mchawi, ina maana hadi mama mtumwa kweli unamjua?
Sana.
Kigagula.
Tena mchawi vibaya sana. Si wenyewe tunamuogopa, hafai. Ah.
Unasikia maneno hayo?
Sasa kweli naupata uthibitisho. Mama mtumwa. Yaani mimi nilikuwa simuamini, leo nimekuamini wewe mama.
Wewe mwezi kujua kwa haraka haraka, lakini sisi tunajua.
Nakwambia yule akitaka saa hizi saa 12 yote analia.
Eh?
Na kesho turubai nimepanda. Si masiara hivyo.
Hey. Ah, lakini haina shida. Uchawi hauendi kwa mentali. Mimi mentali ujue kwetu mimi nimeaga ujue.
Uchawi unakwenda kwa shehe na kwa padri mentally nini baba? Hajakutaka anakutania huyo. Akikutaka ndugu yangu wewe ukiumwa homa watu analia.
Ah, basi haya mama mtumwa. Tunyamaze kimya tuangalie kitu gani kitatokea.
Tuangalie inapoenda.
Mzee Momba twende.
Twende tu.